Jina la Bwana libarikiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya pili, na leo tukiwa tunaendelea na ile series yetu ya mateso ya familia sehemu ya pili, lakini tutakuwa tuna muda mzuri kwa ajili ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Wiki iliyopita nilifundisha chanzo cha Musa kushindwa kufika Kanaani. Nikakuelezea kwamba issue ilikuwa sio kugonga mwamba mara mbili, kulikuwa kuna tatizo kubwa sana la kiroho ambalo lilitoka kwenye vizazi. Na lengo la hii series ni kutaka kuonyesha vitu vingi sana ambavyo tunapambana navyo kwenye maisha havijaanzia kwetu, kuna sehemu vimetokea, na tunachodili nacho sisi ni yale matokeo tu ya nje. Sasa Mungu atupe uwezo wa kuweza kuona uhalisia wa nini hasa kimesababisha haya yakawa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ijumaa wakati nafanya maombezi ya mtu mmoja mmoja, nafikiri nilipokuwa nakaribia kumaliza, Roho Mtakatifu akazungumza na mimi wakati napita, akaniambia muangalie huyo binti. Nilipokuwa namwangalia nikamwona ana crown ya goldish kama ya dhahabu. Akaniambia nimemdesign kuwa mfanyabiashara mkubwa. Afa akaniambia angalia kilichofanyika. Then wakati namwangalia nikaona mtu anafanya witchcraft, anatengeneza uchawi, alafu ghafla nikaona ile picha ya mtu hawezi tena kwenda kwenye eneo lake la biashara. Then I prophesy, nikamuelezea kwamba God has designed you. Mungu amekudesign kuwa mkubwa sana kwenye biashara, lakini kuna uchawi ambao umeshafanyika na umefanikiwa. Ndio maana sasa hivi huendi kwenye eneo la biashara. Nilipomwombea, wale waliokuwepo Ijumaa wanakumbuka, nilipomwombea zile nguvu za giza zikapanda na zikasema tukimwona huyu anatutishia sana, kwa sababu tumeona kitu ambacho Mungu kaweka juu yake. Kwa hiyo ni nani mpaka aje kutawala kwenye huu mtaa? Yeye ni nani mpaka aweze kuchukua biashara kwenye hili eneo? Lakini ukiongea na binti ukimuuliza, atakwambia nilikuwa sijisikii tena kwenda kwenye eneo la biashara. Kama kuna kitu wa Kristo ambacho tunatakiwa kukifahamu na kukielewa ni namna ulimwengu wa roho unavyofanya kazi. Tumepigwa, tumepoteza haki zetu nyingi kwa sababu ya kutokuelewa. Ni rahisi sana yule binti baadaye biashara ikashindikanika, akafunga, asimwamini Mungu tena kwenye hilo eneo. Akatafuta kazi akaajiriwa. Lakini kumbe tayari ana kitu cha kimungu ndani yake, lakini adui amekiharibu. Bwana Yesu asifiwe. Leo nitaenda kuzungumza kidogo kabla tujaingia kwenye maombi kutoka kwenye kitabu cha Zekaria. Na kabla sijaongea nitazungumzia kidogo nini kilikuwa kimetokea. Watu wa Yuda na Israeli walikuwa wana changamoto kubwa sana. Na changamoto waliokuwa nayo ilikuwa kila wanapotaka kuinuka, kila wanapotaka kuseto, kila wanapotaka kufanya vitu vikubwa, kuna kitu kinatokea. Ghafla inaibuka nchi, alafu inapigana nao. Kila wakati wanapokuwa wakisogea mbele, wakimaliza vita hiyo, wakitaka kuanza jambo, kuna vita inatokea. Na ni nchi kabisa zinainuka kupigana nao. Mtumishi mmoja wa Mungu alipoona ile situation, yeye akaona hapana, siwezi kushawishi na kuwatia moyo kupigana vita. Lazima kuna shida sehemu. Huyu mtumishi wa Mungu akaanza kuomba. Sasa ukimwangalia anaomba kwa sababu nchi zinapigana vita, unamuona kabisa huyu kashachanganyikiwa. Kwa sababu kwa nini wanapigana? Kwa sababu ni vita, ni tatizo la kimwili kabisa. Ni nchi na nchi inapigana, anayeshinda basi anatawala. Lakini yeye akaangalia akaona hapana, kwa nini kila tunapotaka kuseto, kwa nini kila tunapotaka kuendelea mbele ndio vita inatokea? Sasa hiyo mimi naisemaga ni uwezo wa kuangalia tatizo kwa jicho la tatu. Geukie jirani yako, mwambie una jicho la tatu. Sasa usilitafute usoni kwake. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumzia jicho la tatu, nazungumzia jicho la kiroho. Amen. Unaliangalia tatizo kawaida, alafu unaamua kuachana na ukawaida, unaanza kuangalia kwa upande wa kiroho. Sasa huyu nabii wa Bwana Zekaria ikamlazimu Kuliangalia lile tatizo kwa jicho la kiroho. Na alipokuwa akiangalia kwa jicho la kiroho, hichi ndicho kikatokea. Kitabu cha Zekaria, nisome kwanza mstari ule wa 18. Zekaria mlango wa kwanza.
Kitabu cha Zekaria mlango wa kwanza mstari wa 18. Nami nikainua macho yangu nikaona, na tazama pembe nne.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Zekaria wakati anaomba anasema, nami nikainua macho yangu. Anamaanisha macho ya kiroho, manake nikaanza kutazama katika ulimwengu wa roho. Shida yangu mimi ni kutaka kujua kwa nini Yuda na Israeli kila wakitaka kuinuka, kwa nini wanashushwa chini? Mstari wa kwanza anasema, nami nikainua macho yangu nikaona na tazama pembe nne. Nisome mstari wa 19.
Mstari wa 19. Nami nikamuuliza yule malaika aliyesema nami, nini hizi? Naye akanijibu, pembe zilizowatawala watu wa Yuda na Israel na Yerusalemu.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia malaika ambaye anamuonyesha yale maono, alipoona hizo simbo za pembe hakuelewa, ikabidi amuulize yule malaika kwamba hichi ninachokiona ni nini? Malaika anamjibu, anamwambia, sikiliza, kwa tatizo la Yuda na Israeli, chanzo cha tatizo ni hizi pembe nne. Kwa maana nyingine, malaika anamwambia, nisikilize, shida sio hayo mataifa manne, sio Syria, sio Chaldees, sio Egyptians ambao wanawasumbua nyinyi kama mnavyofikiria, ila hichi unachokiona, hizi pembe nne unazoziona, hili ndilo tatizo. Lakini muda wote Israeli imepambana na nchi zingine. Some mstari unaofuata.
Mstari wa 20. Kisha Bwana akanionyesha wafua chuma wanne.
Twende 21.
Ndipo nikauliza, hawa wanakuja kufanya nini? Akasema kwamba hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda, hata ikawa hakuna mtu aliyeinua kichwa chake. Lakini hawa wamekuja kuzifukuza, kuziangusha pembe za mataifa walioinua pembe zao juu ya nchi ya Yuda, ili kutawanya watu wake.
Anasema, nilipokuwa nazidi kutazama, ghafla nikaona wafua vyuma. Picha ambayo ilionekanika kwake ni kama wahunzi, watu waliokuwa wanatengeneza vyombo vya chuma. Alipoona akauliza, alafu hao wafua vyuma nao wako wanne, pembe ziko ngapi? Akamuuliza, na hawa ni kina nani? Akamwambia, sasa hawa unaowaona, hawa wanne wamekuja kwa ajili ya kazi maalum. Kazi yao wao ni kuhakikisha wanaharibu kazi ya zile pembe nne. Na namna ambavyo Mungu yuko smart, kwa sababu pembe ziko nne, kila mfua vyuma mmoja alimpa pembe. Kwa maana nyingine, kila taifa moja linalopambana na nyinyi katika ulimwengu wa mwili litashughulikiwa na malaika mmoja. Lakini unaona anachosema, anasema hivi, ndipo nikauliza hawa wanakuja kufanya nini? Akasema kwamba hizo ni pembe zilizowatawanya wana wa Yuda, hata ikawa hakuna mtu aliyeinua kichwa chake. Kwa katika Yuda hakuna mtu yoyote aliyekuwa ana uwezo wa kuinua kichwa chake. Anamaanisha hakuna mtu aliyekuwa anaweza kuongezeka. Manake hawa watu walikuwa hawafi, lakini hawakui. Na ukiangalia unaweza ukaiona hii scenario kwenye maisha ya kawaida ya familia ambazo tunatoka. Kuna sehemu kwenye familia watu wanaweza kufika, lakini kuna sehemu hawavuki. Yaani hata ajitahidi vipi. Kuna sehemu hamna shida, ila kuna sehemu ni marufuku kuvuka. Na huyu mtu anaweza akapambana sana, anaweza akachukua mikopo, anaweza akafungua kampuni, anaweza akajiassociate na watu wengi waliofanikiwa, watamshauri vizuri, na mwenzake aliyepewa ushauri kama yeye anapita kwenye ushauri anaenda, lakini yeye havuki. Kwa nini? Vita yake yeye ni tofauti na mwenzake. Mwenzake hakuna pembe iliyosimama kuhakikisha maisha yake hayaendi, ila yeye kuna pembe ambayo imehakikisha familia yao, ukoo wao hausogei. Siku moja alikuja mtu mmoja ofisini. Kaingia huyo kaka kavaa kofia, afu kavaa mawani nyeusi. Kwa kaingia, nimemkaribisha kakaa. Sasa unajua ukiingia kwa mtumishi wa Mungu lazima utatoa kofia, si ndio? Lakini yeye paka kaingia pale paka kakaa, hajatoa kofia. Amekaa kama dakika moja, akatoa miwani, akatoa kofia, afu akaanza kulia. Mimi najiuliza haya maigizo ama? Akalia kama dakika mbili, namsubiria tu amalize afu nimsikilize kwa sababu sijui nini kinaendelea. Akaniambia, mtumishi, nimekuwepo hapa siku ya 4 na namshukuru Mungu amenipa nafasi ya kukuona. Akaniambia, kwanza unisamee, nimeingia na kofia, nimeingia na miwani. Nikamwambia haina shaka. Akaniambia tatizo ni moja, ninatafutwa kila sehemu. Akaniambia kuvaa kwangu huku na hata staili ya nguo nilizovaa sio mimi, najaribu kupoteza ile identity yangu. Akaniambia ninatafutwa kila eneo. Nikamwambia shida nini? Akaniambia madeni. Akaniambia baada ya kusikiliza masomo yako nikajua nina shida kubwa sana. Akaniambia nilianza kudaiwa toka nikiwa primary. Toka nikiwa primary nadaiwa. Sasa hivi nimemchukua mama na watoto nimepeleka kijijini. Nimeshahama mikoa mitatu, kila sehemu nadaiwa. Akaniambia nina arabi zaidi ya 11 kwenye vituo vya polisi. Akaniambia nina shida, sitoki kwenye madeni, sitoki. Maisha sasa imefika sehemu nimechoka sana. Nikamuuliza, kwa nini unakopa wakati unajua huwezi kulipa? Akaniambia nilijua ni shida kwa sababu napata project, nikiangalia hiyo project ninaona kabisa namna ambavyo itanifanikisha na ninakopa. Nikisha kopa ile project inakuwa silipi. Akanitolea dokumenti zake. Amefanya kazi kubwa sana serikalini. Kama akilipwa madeni yake inawezekana ikawa kwenye milioni 200 na kitu mpaka 300. Akaniambia lakini nauli hata ya kuja hapa imebidi nikope. Akaniambia inanitesa, inanitesa, inanitesa sana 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 sana, na sijui shida ni nini. Akaniambia kilichonishangaza, nilipata mradi mzuri sana wenye hela nyingi sana. Nikafikiria mbona kila mradi nikiingia ninakopa hela niufanye, lakini nikiufanya silipi, naingia kwenye madeni na matatizo. Kwa hiyo nikauacha huo mradi, nikampa rafiki yangu aufanye. Akaniambia rafiki yake amepata faida zaidi ya alivyokuwa anatarajia. Akaniambia huyo rafiki yake ndo amemlipia nauli ya yeye kuja Dar es Salaam, ndo amemlipia hela ya gesti, akae siku zote mpaka atakapoonana na mtumishi wa Mungu. Kasema zote alizochukua yeye. Anaambia hata yule rafiki yangu nilimwambia usiniandike popote kwenye huo mradi, kwa sababu ukiandika tu kwenye huo mradi haulipi. Sasa unajua ikifika sehemu ukaona mtu mzima analia, especially mwanaume, jua kafika sehemu ambapo ni ngumu sana. Sasa nikawa najiuliza chanzo ni nini, tatizo ni nini? Nikamwambia funga macho, tukaomba. Tulivyoomba nguvu za giza zikamanifest kirahisi tu, wala hazikuwa shida. Nguvu za giza zikamanifest, wakasema Kyando, sikiliza, usiingilie mambo yetu. Akasema babu yake watatu wakati wanafanya matambiko aliahidi atatoa mbuzi na hakutoa yule mbuzi.
Mababu wenzake walipoenda kwenye kile kikao, kwa sababu hakutimiza yule mbuzi, wakasema hii ishu ya madeni itakuwa kwake na uzao wake wote. Wakasema sisi ndo tunaofuatilia. Akasema pepo ananitajia miradi na kiwango anachotakiwa kulipa. Anasema unaona mradi huu hapa, alitakiwa alipwe hichi hapa. Na mzee wafanyaje? Sisi tukaenda kuweka uzito kwa wale walipaji. Ukimweleza yule mzee kwamba shida kuna pembe, sio rahisi kuelewa. Mungu aliona kabisa siwezi kuongea na nabii wangu kwa sauti ya kawaida, inabidi nimuonyeshe kilichopo katika ulimwengu wa roho, kwa sababu kama sitamuonyesha kilichopo katika ulimwengu wa roho, ataendelea na Israeli na Yuda wataendelea kupambana na nchi, lakini kila wakipambana watakuwa wanashuka chini. Nikamwombea yule mzee, yakagoma kutoka. Nikamsihi Mungu akarudisha ufahamu. Tukatumia damu ya Yesu kulipa kile ambacho walikuwa na uhalali nacho. Tukafuta huo uhalali, tukaombea, mapepo yakatoka. Akaniuliza sasa hivi naweza nikatembea bila kofia na miwani? Nikamwambia hapana. Nisikilize. Ukichelewa pepo akifanya uharibifu bado gharama inakuwepo. Nikamwambia hapana. Wewe endelea kutembea, wale wanaowadai wataanza kukulipa. Wakikulipa utalipa hayo madeni. Wakikulipa utalipa hayo madeni. Lakini sasa hivi ukivua kofia, ukivua miwani watakudaka. Lakini unajiuliza kama hili la maombi asingelifanya mwisho. Unajua shida ni moja. Shida ya Wakristo wengi, Mungu waga ni mwisho. Yaani mtu anahangaika kwa waganga, anamaliza waganga wote, anamaliza hospitali zote, alafu akishamwambia haiwezekaniki ndio anakuja kwa nani? Sasa wakati mwingine uharibifu unakuwa umeshakuwa mkubwa. Wakati mwingine inabidi ufahamu wetu uwe unaviona hivi vitu mapema kabla havijaharibika, ili tukiviondoa hatupiti kwenye ile gharama ya urejesho ambao tunapita sasa hivi. Nikamwambia ni kweli umefunguliwa, lakini itabidi uendelee kuvaa kofia, endelea kuvaa miwani, watakulipa, utalipa, watakulipa, utalipa. Ukimaliza madeni yako utakuwa huru. Lakini katika ulimwengu wa roho wewe ni huru. Leo kuna familia ambazo zimeshikiliwa kwenye eneo. Anasema asiwepo katika Yuda atakayeweza kuinua kichwa. Kwa naongea na mtoto wangu mmoja kama nichorea family tree yao, kana nielezea familia yao, wanainuka mpaka wengine walikuwa ni mabodyguard wa rais. Walikuwa juu sana, lakini wote wamefika chini. Yeye ndo kabakia, napo anatumia nguvu kubwa sana, lakini familia yote inamwangalia Yesu. Na unajua wakati mwingine usipotoka na familia yako haina maana ya wewe kutoka, kwa sababu utatangulia mbele alafu hautafurahi kumwona mdogo wako au ndugu yako ana shida. Itabidi urudi nyuma kumsaidia. The more unavyorudi nyuma kumsaidia ndivyo wewe ambavyo huendi mbele. Kwa hiyo wewe haujafungwa, lakini indirect uko kwenye kifungo. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia kuna pembe, na ili muweze kuinuka kuna kitu ambacho mimi Mungu nimefanya. Nimeagiza malaika, na hao malaika walipokuja kwako wana umbo la kama wafua vyuma, na wenyewe wako wanne. Akamuuliza kazi yao nini? Akasema kazi yao hao wafua vyuma ni kuhakikisha wanazishinda hizi pembe nne. Sasa jiulize, nabii ataendaje kupresent hilo wazo kwa mfalme? Unajua kuna watu wengine shetani anapowabania ni padogo tu, anaruhusu tu mawazo ya biashara. Kuna kapoto anakafungua, anaruhusu mawazo. Yaani huyo mtu kila baada ya miezi mitatu anaanzisha biashara mpya. Lakini ile aliyoifunga kumbuke hata aliifungaje au aliichaje. Anaanza, anaweka energy, kinafeli. Afu anakuja anapata wazo jingine. Anaenda, kwa hiyo unakuta mwaka mzima kama angekuwa amefanya jambo moja na kuweka energy yake yote kwenye hilo jambo, angeweza kutoka.
Leo tunataka tudili na hizi pembe kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Zilizokandamiza ukoo, watu wasiinuke. Nitakuonyesha kwenye mfano. Ishu waga sio Mungu kubariki kabisa. Ishu waga sio Mungu kubariki. Wala ishu waga sio Mungu kujibu maombi. Ishu inakuja kama nguvu za giza. Na nisikilize, nguvu za giza zenye uhalali hazilipuki wakati wa pambio. Wakati mnapiga pambio hapo ziko Kigoma kwenye madhabahu yao, wala hazina shida. Inapofika unagusa kwenye kuondoa uhalali wao, ndo wanakuja kupigana. Kwa hiyo ndo maana inasumbua. Mnaweza mkawa kanisani mko 10, lakini ndani ya kanisa wenzako wote 8 yamkini hakuna chochote kinachowasumbua. Mkiombewa au mkifunga juu ya jambo, Mungu akiliachilia lile jambo ni rahisi sana hao kuliona likimanifest. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuonyeshe mfano mmoja alafu tunaingia kwenye maombi. Amen. Usipotoka kwenye uhalali wa nguvu za giza, kitu ambacho nguvu za giza zitakuwa zinafanya, zitakuwa zinakupa tumaini alafu zinaondoa. Uje kuona mtu na Mungu anafanya kitu mpaka unatoa na shuhuda, alafu baada ya siku mbili kinapotea. Uje kuona kuna kitu umeona kabisa umekimiliki na umekipata, alafu baada ya muda mchache kinapotea. Ushajiona umefunguliwa kabisa, ulikuwa na spiritual husband, umefunguliwa na unajua umefunguliwa, ghafla hata wakaka walikuwa hawaji, wanaanza kuja, wanataka kuja nyumbani ghafla. Unajiuliza mbona nilikuwa nimeshafunguliwa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaanza kuwapunguza. Nasema mpaka tutakapomaliza hii series, haya madude magumu magumu yanayoshikilia familia tunataka yatuachie. Siku moja nilikuwa naongea na mtu mmoja, kiongozi mmoja serikalini, akawa ananielezea kwa wako 6, wamezaliwa watoto 6. Yaani akianzia wa kwanza mpaka wa 6 ni baraka tupu. Anambia unajua ile nani mkurugenzi ndio yule mdogo wangu wa pili. Huyu yuko Marekani ni daktari. Watoto 6. Kuanzia wa kwanza mpaka Ambia mtumishi, nilikuja nikaangalia mahubiri yako nikafarijika sana kwa sababu kuna kweli unaifundisha. Kwa hiyo nimekuja tu nataka unitamkie baraka. Mimi wa namna hiyo wako wachache. Nataka tu nitamkie baraka na za ulinzi na nini ili Mungu aweze kunisaidia. Kaambia amina. Manake kuna generational blessing. Na kuna familia zingine yani unamuona shetani. Hauhitaji kuomba roho ya kupambanua. Ukimwangalia kwa kaka unamuona, kwa shangazi unamuona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuna uhakika mmoja tu kwa habari ya wafua vyuma. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Naomba zile karatasi zangu. I want to display huu mfano utakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwalimu, kwa napenda kufundisha kwa mifano. Inawezekana nimewapa hizi karatasi prophetically. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namba kama unapokuwa unaomba, unapokuwa unapandeni ngazi ya kwanza ya madhabahu, peaneni nafasi kidogo. Unapokuwa unaomba, kitu ambacho Mungu huwa anafanya. Kwa mfano, umekaa unaomba kwa habari ya kazi, unamwamini Mungu kwa habari ya kazi mpya, au unamwamini Mungu kwa habari ya kukupa kazi. Kitu Mungu ambacho huwa anafanya, huwa anaiachilia ile kazi, lakini sio katika ulimwengu wa mwili, ila katika ulimwengu wa, ndio maana nimeweka kwenye ngazi ya kwanza.
Ukianza tu kuomba, Mungu huwa anaachilia. Kama ni mapenzi yake unachokiomba, huwa anaachilia vile vitu. Naomba na wadada wawili. Wadada wawili. Okay. Sawa. Hawa tunaweza kusema ni waumini wa reality. Bwana Yesu asifiwe. Wote wanasali wapi? Na wote kila mtu ana mahitaji yake. Na katika ulimwengu wa mwili ukiwaangalia wote unaona wako sawa. Hata kama hawa wana kikundi chao cha maombi wanaomba pamoja, na wote wanamwamini Mungu kwa habari ya elimu. Mungu akikishusha kitu katika ulimwengu wa roho, kitu cha kwanza ambacho kinatokea ndani yao, wanaanza kuona kuna utofauti. Wanaanza kuona kuna hali ya kumshukuru Mungu, sio hali ya kuomba. Kwa sababu shukrani ina print kutoka ulimwengu wa roho kuja ulimwengu wa mwili. Wakishaanza kumshukuru Mungu, hivi vitu vinashuka. Shuka ngazi ya chini. Katika ulimwengu wa mwili. Na vikishuka katika ulimwengu wa mwili, anaenda inatokea anafanya interview na kitu chochote, kachukue kazi. Anaenda anachukua kazi. Akichukua kazi, rudi hapa. Akichukua kazi, atashirikiana na wenzake, wataona mwenzao kapata. Wakiomba, wakiomba, huyu hapa naye kachukua anachokitaka. Anachukua biashara, anarudi. Katikati yao hapa, huyu mmoja ataanza kuwa disappointed. Kwa nini? Geukeni kule. Wote. Huyu hapa anaanza kuwa disappointed kwa sababu inawezekana kwenye hili kundi huyu ndio spiritual leader. Naongea vitu ni vya halisi sana. Inawezekana yeye ndo aliwapa mistari ya kusimamia kazi na nini na biashara. Inawezekana yeye ndo aliyeandaa mfungo pia kwa habari ya kazi na biashara. Lakini hawa wote aliokuwa nao karibu wanakuja na testimony, lakini yeye hana shuhuda na hajui kwa nini hana shuhuda. Kwa sababu kwa wenzake vitu vimefanyaje? Kila Jumapili wenzake wanatoa shuhuda. Hapa ndo inafika sehemu na shetani anapowapenda, unaanza kufikiria labda Mungu hasikii maombi yangu, labda Mungu hanipendi. Na asipokuwa makini anaanza kubadilisha kutoka kanisa moja kwenda kanisa jingine. Na kama imani yake ni ndogo kabisa, anaanza mganga mmoja kwenda mganga. Kwa nini? Kwa sababu anaanza kuona wenzake wana tangible testimony na yeye hana tangible testimony. Sasa ngoja nikuonyeshe katika ulimwengu wa roho kinavyotokea. Geukeni huko. Shika biashara yako. Katika ulimwengu wa roho, wakati wanaomba, yamkini huyu kwao kuna limitation kwamba hakuna namna watavuka kiwango fulani cha elimu. Na nguvu za giza zikimwangalia zinaona kabisa namna ambavyo Mungu ameweka uwepo mkubwa sana na upeo mkubwa sana wa yeye kufikia kwenye ile hatima ya elimu. Wakisha detect kwamba huyu ana special grace katika ule ukoo, hata kama walikuwa hawako interested na wewe, kitu cha kwanza wanachokifanya wanahakikisha wanakumonita. Nataka nikuonyeshe uhalisia wa haya mambo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuonyeshe kitu kinachotokea. Sasa inawezekana kabisa wakati mwingine, na pamoja na huyu kuomba, vitu vyote vimeshuka katika ulimwengu wa mwili, na timu nzima ya kwao ya maombi imepokea katika ulimwengu wa mwili. Ila na ndio maana ukitaka kujua imepotea katika ulimwengu wa mwili, ndio maana unafanya interview, unaitwa kazini, unaitwa kwenye interview, unapita kwenye interview, wanakuambia subiri, alafu ghafla kuna wengine wanapewa paka mikataba lakini hawaitwi tena kazini. Manake hivi vitu tayari vimeshuka katika ulimwengu wa mwili, lakini kwa sababu huko nyuma katika ulimwengu wa roho bado wana haki na wanakumonita, Watakuachia, shikilia kamba. Mkamate uji vizuri. Simama. Watakuachia usogee. Sogea, take a step. Taratibu. Watakuachia usogee. Na utaanza kujiona namna ambavyo unasogea. Utasogea mpaka kukaribia. Sijasema slow motion. Mpaka unavyokaribia. Lakini ndani yako utakuwa unaona kabisa kwamba kwa sasa hivi ninaenda kupata hii breakthrough. Nimeshafunga na ndoto zinaanza kuja kwamba kwenye hili Mungu ameshakuvusha. Kwa nini? You are almost there. Lakini huku nyuma wanachokifanya, wanahakikisha wanakurudisha. Tena kuna wakati mwingine wanaweza wakakuruhusu ukasogea karibu kabisa. Umewahi kusikia kuna mtumishi mmoja wa Mungu nilicheka sana. Akasema kuna spirit inaitwa the spirit of almost. Nilimuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huyu alitafakari swala zima akaamua kubatiza hiyo spirit hilo jina. Yaani inafika sehemu kati ya wewe na unachokitaka ni utofauti mdogo sana. Sasa hawa wengine ambao mko nao, nendeni mkachukue vya kwenu, alafu mrudi pale. Huyu hapa amebakia kuota na amebakia kuamini, lakini hawezi kukipata kikiwa tangible. Sasa nisikilize, kuna wakati mwingine akikuona umeshtuka sana na unataka kuanza kupambana kiroho na hii spirit, kuna kitu ambacho wanakifanya, anakuachia, kachukua hiyo, chukua kabisa. Unachukua elimu. Sasa huyo mfano huyo. Ukishachukua elimu, wakati unafurahia kwa habari ya kuwa na elimu, na ile hiyo, simama. Wakati unafurahia kuwa na elimu, nyosha. Wakati unafurahia kuwa na elimu, we shetani, nataka umlete na hiyo kamba hapa. Unamvuta, eh? Wakati ana enjoy, geukia kule. Wakati ana enjoy yeye kuwa na nini? Na elimu. Ghafla anajishangaa kuna kitu ambacho hakikuwahi kutokea. Ghafla ameingia kwenye madeni, na alipopokea elimu tu aliacha kudili na ile spirit, kwa sababu anajua I'm already delivered. Kwa anaacha ile prayer point kabla kung'oa ule mzizi, alafu kwa sababu hajui ile spirit inamleta tena kwenye madeni. Alikuwa anataka kufurahi kwa habari ya elimu, lakini ghafla furaha yake inachukuliwa na madeni. Akianza kuomba na kufunga ili atoke kwenye madeni, ghafla anashangaa katoka kwenye madeni. Akianza kuomba tu ghafla hii spirit inajua atashtuka. Kwa ngoja nifanye kitu kingine, inamtoa kwenye madeni. Akiwa hapa anaanza kumshukuru Mungu kwamba at last amepata breakthrough, lakini inamweka kwenye. Ndio maana kuna watu ukiwaangalia, kila unapopata lililo jema kuna jonzi linatokea. Na unajua ni kwa nini? Issue sio kutoka hapa kwenda hapa. Ili uweze kupossess kitu ambacho Mungu kakuahidi na kitu ambacho unatakiwa kuwa nacho, cha msingi ni lazima ujiseparate na huyu. Kwa sababu ukitaka kukaa hiyo sehemu permanent, ni lazima huyu asiwe na access na wewe. Lakini as long as ameshikilia, anaweza akakuacha hapa miaka 10, ukapata breakthrough ya miezi miwili, alafu baada ya hapo ikawa. Ngoja nikwambie, umewahi kujiuliza wakati mwingine mtu anaomba juu ya ndoa, ma spiritual husband amemtesa asiolewe, ghafla anaolewa, alafu anaenda kukaa anamsumbua kwenye watoto. Ni kweli kaolewa lakini hapati watoto. Manake nini? Kuna sehemu wamelegeza ila hawaja. Zakaria alipokuwa anaomba, alikuwa haombi kuwaona hawa, hakuombi kuwaona madeni, haombi kuona magonjwa. Alichokuwa anatamani, alikuwa anatamani kumuona huyu.
Na Mungu akamwambia, sikiliza, kwa habari ya hao wanaopambana, hao mataifa yanayopambana na Israeli, hayo hayana shida, hayo magonjwa sio shida, hayo madeni sio shida, hizo vyote unavyovitaka kutokosa kazi, hiyo sio shida. Ila shida, kuna mtu kavaa suti ya kijani. Anamwambia kuna pembe nne. Na hizo pembe, kwa sababu nimekuonyesha kwa habari ya pembe, siachi kuishia kukuonyesha kwa habari ya pembe. Nataka kukuonyesha nimeandaa tayari jeshi ambalo hilo jeshi linakuja kupambana na hizo pembe nne. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nilikuwa naongea na mwanangu mmoja, very successful man. Tumekaa naye ofisini, ananiambia, baba, kwetu kuna shida ya kuoa. No matter how successful you are, lakini kuna shida ya kuoa. Akanielezea historia. Kwa sababu nilimuita nikamwambia, what is happening to you my son? I don't understand you. Akanielezea historia. Kwa alivyonielezea historia nikajua, aha, okay, kumbe kwa scenario hii kuna kitu ambacho kiko zaidi yake. Kuna pembe ambazo zimejificha sehemu, pamoja na kwamba anapenda, anatamani, lakini huo uwezo hana. Geukie jirani yako, muulize kwenu kuna pembe gani? Unaweza kurudi kukaa. Kwenu kuna pembe gani? Muulize. Muulize kwenu kuna pembe gani? Alafu kisha muulize, ujiulize na wewe, hivi kwetu kuna pembe gani? Hii series ndo kwanza inaanza. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuonyesha kwenye kila engo ya familia namna ambavyo nguvu za giza zinafanya kazi. Kuna familia wamejaa matapeli. And it's biblical. I'll show you. Yaani unakuta kama hakuwa tapeli basi baba yake alikuwa PDG wanaita. Yaani kuna namna, kuna vitu tu vya wizi wizi vipo humo ndani. It's biblical. Hauja break ile kitu, inaenda kwa watoto. Simama hapo ulipo. Ninaamini kila aliyoko hapa ni mwakilishi wa familia yake. Israeli walikuwa wanawakilishwa na Zekaria. Yeye aliona kwa ajili ya wenzake ili abomoe yaliyoko kwenye wenzake. Na wewe pia ninapokufundisha hivi, ni Mungu anazungumza na wewe kwa ajili ya familia yako. Jambo moja ambalo waga nikisoma nikitafakari, maisha yetu sisi yamefungwa kwenye muda, na kila kusudi la Mungu pia limefungwa kwenye muda. Adui anaweza kukuchelewesha ukaja ukapokea au ukapata, lakini nje ya muda au utakifurahia. Kuna pembe ambazo zimeinuka, zimesema katika Yuda hakutakuwa na mtu atakayeinua kichwa. Zimesema kwa kina Kyando hakuna mtu atakayeinua kichwa. Kwa hiyo automatically yeyote anayetaka kuinuka kwenye uchumi wanakuja kushughulika naye, kwa sababu ni tayari kuna kiapo kwa kina Sembatwa, hakuna atakayeinua kichwa. Unapojitahidi na wenyewe wanajitahidi. Funika macho yako alafu fuatiliza hii sala nitakayoiongoza. Sema, Mungu ninakushukuru. Asante kwa sababu wewe umesema na mimi. Asante kwa sababu nimejua matatizo yetu ya familia kuna pembe sehemu. Kuna pembe sehemu. Kuna pembe sehemu. Kumbe tunayoyapitia sio tu kwa sababu tumekosea, ila kuna pembe sehemu. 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 Umaskini tunaopitia ambao hatuwezi kuvuka, kumbe kuna pembe sehemu. Kumbe kuna pembe sehemu. Katika ulimwengu wa roho kuna pembe nne zinasema hatutainua kichwa. Zinasema hakutakuwa na tajiri, hakutakuwa na aliyefanikiwa, hakutakuwa na mtumishi.
Kwenye madhabahu ya kwetu. Kwenye madhabahu ya kwetu. Leo hii Bwana, leo hii Bwana, leo hii Bwana, ninasimama kama kuhani, kama kuhani, nikiwakilisha familia yangu, nikiwakilisha familia yangu, nikiwakilisha ukoo wangu, kama Zekaria alivyowakilisha nchi yake, akaona hizo pembe. Na leo hii Bwana nimesimama nikiwakilisha ukoo wa kina Kyando, ukoo wa kina Kyando, ukoo wa kina Kyando. Kila pembe iliyoweka zuio, kila pembe iliyoweka zuio, kila pembe iliyoweka zuio kwamba asiwepo atakayeinua kichwa, leo hii Bwana ukashughulike naye, ukashughulike naye. Maana nimesimama kama kuhani, kama kuhani, kama kuhani, ninapigana hii vita kama kuhani, kama kuhani, kama kuhani, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho. Ninakupa dakika 10. Nataka uombe, nataka uonyeshe, upeleke maombi kwenye hizo pembe ambazo unaziona kwenu. Wapi ambapo kwenu hamuinuki? Wapi ambapo kwenu hamsogei? Wapi ambapo kwenu mmekwama? Yes, peleka, peleka. Wewe ndo kuhani leo, wewe ndo kuhani leo. Mbingu zinakuangalia leo. Zinakuangalia wewe, zinakuangalia wewe. Zinakuangalia wewe. Zinakuangalia wewe. Zinakuangalia wewe. Zinasubiri tu useme. Maana tayari wafua vyuma wameshaachiliwa. Tayari wafua vyuma wameshaachiliwa. Tayari wafua vyuma wameshaachiliwa kushughulika na hizo pembe. Kushughulika na hizo pembe. Kushughulika na hizo pembe. Endelea kuomba, endelea kusema, endelea kusema, endelea kusema. Endelea kusema. Wengine ni familia imewekewa mipaka. Wengine ni ndoa. Haijalishi hata kama uko kwenye ndoa, lakini unajua kuna shida kwenye ndoa, kwenye familia yenu. Maana unaweza ukaingia na ukatoka. Hebu tulishughulikie leo, tulishughulikie leo, tulishughulikie leo. Wengine ni uzao. Wengine ni wagonjwa. Omba kama kuhani. Omba kama kuhani. Madhabahu ya Bwana inakuangalia wewe. Na madhabahu ya kwenu pia inakuangalia wewe. Joshua akasema mimi na nyumba yangu. Unasimama wewe na nyumba yako. Unasimama wewe na familia yako. Unasimama wewe na ukoo wako. Peleka, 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 peleka. Peleka. Peleka, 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 peleka. Peleka hayo maombi hata kama uko online. Peleka hayo maombi, peleka hayo maombi, peleka hayo maombi, peleka hayo maombi. Ungana na sisi kwenye madhabahu, ungana na sisi kwenye madhabahu. Kuna wengine kupitia hii series mnaenda kuweka full stop kwenye ukoo. Peleka, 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 peleka. Peleka, peleka. Tuna dakika 6 zimebaki. Tuna dakika 6 zimebaki. Tuna dakika 6 tu zimebaki. Akamuuliza pembe hizi zina maana gani? Akamwambia hizi ndizo zinazoinamisha vichwa. Haziruhusu kichwa chochote kuinuka. Yes. Hawaruhusu vichwa viinuke kwenye familia. Wengine mlishajibiwa lakini adui ameshikilia. Pembe, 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 pembe. Peleka, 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 peleka. Ingekuwa mimi ningeomba kwa hasira. Ningeomba kwa hasira. Nikiangalia familia yangu, nikiangalia ukoo, inanipa hasira. Hasira ya kimungu ikawake juu yako. Yes. Yes. Tuna dakika 4 tu zimebaki. Kataa hiyo hali, sio ya kwenu. Hamjaandikiwa hivyo. Mmeandikiwa mfanikiwe. Neno la mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Utasa sio wa kwenu. Madeni sio ya kwenu. Kukwama sio kwenu. Kukosa furaha, kukosa amani.
Ya familia sio ya kwenu. Tuna dakika 2 tu zimebaki. Kuna watu ni miti mikubwa, lakini imekuwa chini kwa muda mrefu kama mchicha, lakini ni mibuyu, lakini ni mibuyu, lakini ni mibuyu. Leo utaenda kufikia uhalisia wako. Ulimwengu wa roho unasikia, madhabahu za kwenu zinasikia, ulichokisema wanasikia, na wanajua wewe ndo kuhani. Wanajua wewe ndo kuhani, wewe ndo lango. Wewe ndo lango la baraka kwenye familia. Ndio maana wamekushikilia, ndio maana wamekukandamiza. In Jesus name. Amen. Nilikuwa natafuta direction ya Roho Mtakatifu. Tunaendaje? Kaniambia watoe kwanza makuhani wangu ili wasaidie familia zao. Sasa nisikilize. Mungu anavyozungumza hivi, as long as umesimama hapo, umesimama kwa niaba ya familia. Ndio maana wengine utashangaa mizimu ya ukoo ambayo haijawahi kuwepo, wala haijawahi kusikika, wala hujawahi kujua hiyo shida iko kwenu, lakini lazima akutoe wewe kwanza kwa 100%. Lazima kuchomoe wewe kwanza kwa 100%. Kumbe Mungu akikuona anakuona wewe kuhani. Anakuona wewe kuhani. Na anakutaka wewe kwanza. Ni kweli matatizo ya familia, lakini anakutaka wewe kwanza. Ili aifikie familia yako lazima aanze na wewe. Lazima apite kwenye mlango, na wewe ndio lango. As long as leo uko hapa, wewe ni lango la kuingia huko. Ndio maana hatudili na roho zilizoko kwako. Tunadili na roho zilizoko kwenye familia ambazo zitakuachia wewe kwanza kama kuhani. Zitakuachia wewe kwanza kama kuhani. Nyosha mkono wa kulia juu. Alafu fuata tu maneno machache haya. Sema, E Bwana Yesu, nikiwa kama kuhani niko tayari sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi. Unapowatoa makuhani wa familia, na mimi nikawe mmoja wao, nikawe mmoja wao. Tulivyoteseka yatosha sasa. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu unapita. Roho Mtakatifu, ninakuruhusu. Kuna kundi la makuhani hapa juu. Kuna kundi la makuhani hapo. Wamenyosha mikono yao ya kulia wakiwa tayari. Ninaruhusu hao wafua vyuma, wale walioonekana na Zekaria, waliokaa sasa kwenye madhabahu ya reality hii sasa, ninawaruhusu sasa wakawachomoa hao makuhani popote walipo, popote walipo, popote walipo, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Yes, asante kwa ajili ya uwepo wako unaoanza kupita sasa. Yes, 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 yes. Wale makuhani wa uchumi kwenye familia, wale makuhani wa uchumi kwenye familia. Yes, wale waliokuwa umewaandaa kwa ajili ya uchumi wa familia na uchumi wa ukoo. Yes, ninaona makuhani wanachomolewa kwenye hizo madhabahu za kwao, kwenye hizo madhabahu za familia, maana Bwana ana kazi na wewe. Kwenye hii series Bwana ana kazi na wewe. Kwenye hii series Bwana ana kazi na wewe. Anajitwalia wewe kwanza. Anajitwalia wewe kwanza. Anajitwalia wewe kwanza. Anajitwalia wewe kwanza. Hao makuhani nawataka hapa. Hao makuhani nawataka hapa. Hao makuhani nawataka hapa. Hao makuhani nawataka hapa. Popote walipo makuhani, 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 makuhani nawataka, ninawataka, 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 ninawataka hapa sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi. Yes, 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 yes. Ninawataka sasa. Ninawataka sasa. Ninawataka sasa.
Ni kazi yenu wafua vyuma kuwafuata walipo, kuwafuata walipo. Kila kuhani wa familia anayewakilisha familia yake, ninamtaka hapa sasa, ninamtaka hapa sasa, ninamtaka hapa sasa, ninamtaka sasa, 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 sasa. Yes. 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 Wale waliosimamisha kwenye uchumi kwanza, wale waliosimamisha kwenye uchumi kwanza, na wamepigwa na wameshikwa, madhabahu za kwao zimesema hata inua kichwa chake. Umesema hata inua kichwa chake. Ninamwita huko aliko, ninamwita huko aliko, ninamwita huko aliko, ninamwita huko aliko, ninamwita aliko, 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 ninamwita sasa, ninamwita sasa, ninamwita sasa. Yes. Yes. Ni makuhani wanatoka, ni makuhani wanatoka, ni makuhani wanatoka, ni makuhani wanatoka, ni makuhani wanatoka. Kuhani hutaki kurudishwa nyuma na familia. Ni kuhani, ninakutoa, ninakutoa huko, ninakutoa huko, ninakutoa huko, ninakutoa huko, ninakutoa huko, ninakutoa huko. Yes. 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 Kuna watu hawaelewi kwa nini wamezibwa kila sehemu. Hawajui kwa nini wamezibwa kila sehemu. Wanadhani wao ni wao, lakini nguvu za giza zikuangalia zinaona wao ni makuhani. Wao ni makuhani, wao ni lango la mbingu, la mbingu kuingia kwao, la mbingu kuingia kwenye ukoo wao. Ndio maana wamezibwa kila sehemu. Yesu, yote kuhani wa namna hiyo, yote kuhani aliyezibiwa kila sehemu, ninamvuta, ninamtoa, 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 ninamtoa. Kokote aliko. Wamesema kichwa chako hakitainuka kwa sababu wewe ni kuhani. Ni kuhani, una Yuda yako, una Israeli yako. Yes, ninasema sasa, waliokuinamisha kichwa, hizo pembe, hizo pembe, kwa sababu ya ukuhani ulionao, kwa sababu ya ukuhani ulionao, kwa sababu ya ukuhani ulionao, ninakutoa huko, ninakutoa huko, ninakutoa huko, ninakutoa huko. Leo ni makuhani wa familia wanatoka kwanza. Leo ni makuhani wa familia wanatoka kwanza. Wewe ni lango, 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 lango. Yes, lango lilowekewa vizingiti. Wewe ni lango lilowekewa vizingiti. Yes, yes, yes. Popote ulipo, ninakutoa huko, ninakutoa huko, ninakutoa huko, ninakutoa huko. Ndani yangu ninasikia bado kwenye eneo la uchumi. Kuna makuhani wamekwama kwenye hilo eneo la uchumi. Yes, makuhani wengi walitakiwa watangulie mbele kwenye familia. Mungu akikuweka kuhani anataka uwe mfano, anataka uheshimike, na kitu cha kwanza anaachilia uchumi wako. Na wenyewe wanajua kama wewe ni kuhani, kitu cha kwanza wazibe uchumi. Haya, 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 haya. Kila kuhani aliyeshikiliwa kwenye hilo eneo la uchumi, aliyeshikiliwa kwenye hilo eneo la uchumi,
Kila kuhani mwenye neno kwa habari ya fedha, kwa habari ya kazi za mikono, watoke hao makuhani, watoke, watoke, watoke. Kila nafsi ya kuhani iliyofungwa kwenye eneo la fedha, kila nafsi ya kuhani iliyofarakanishwa na njia zake za fedha, hao makuhani watoke, makuhani watoke, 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 watoke kwenye eneo la fedha, kwenye eneo la fedha, kwenye eneo la fedha, kwenye eneo la fedha, kwenye eneo la fedha. Vichwa vyao vimeimanishwa, vichwa vimewekwa chini, watoke kwenye eneo la fedha, kwenye eneo la fedha, kwenye eneo la fedha, kwenye eneo la fedha. Kuna makuhani wanakombolewa, waga hawawezi kuwa na akiba ya fedha, waga hawawezi kuwa na akiba ya fedha. Hao makuhani waliofungwa, waliofungwa kwenye eneo la fedha, kwenye eneo la fedha, kwenye eneo la fedha, kwenye eneo la fedha. Uchumi, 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 uchumi. Hawapandishwi vyeo makazini, hawapandishwi vyeo makazini, hawapandishwi vyeo makazini, hawapandi kwenye kazi, hawainuki kwenye kazi, hawapati promotion, hawapati ongezeko la mshahara. Karabashekata karabosa karaboshokorobosata. Enyi makuhani watoke sasa. Giza, giza, achia makuhani. Giza, giza, achia makuhani. Madhabahu ya ukoo, madhabahu ya ukoo, madhabahu ya ukoo, madhabahu ya ukoo. Achieni makuhani, achieni makuhani, achieni makuhani, achieni makuhani, achieni ngazi zao za kupanda. Walioajiriwa, Walioachiliwa, walioachiliwa lakini wamekandamizwa kwa sababu ya nafasi ya wao kuhani. Watoke, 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 watoke. Wale makuhani wenye neno la nadhiri kwa habari ya biashara, wale makuhani wenye neno la nadhiri kwa ajili ya biashara, wale makuhani wenye neno la Bwana kwa ajili ya biashara na wamezuiliwa kwenye uchumi wao, na watoke sasa, na watoke sasa. Fire, fire. Nyosha mkono wako juu wa kushoto. Kuna watu ni makuhani, lakini nyumbani kwao kuna muhuri uligongwa ya kwamba kuhani yoyote hataweza kuvuka kwenye eneo la uchumi, hataweza kuvuka kwenye eneo la uchumi. Watoke sasa, hiyo mihuri iondoke, hiyo mihuri iliyogongwa iondoke, hiyo mihuri iondoke, mihuri ya madeni, mihuri ya madeni, mihuri ya madeni, mihuri ya madeni, hiyo mihuri iondoke, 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 mihuri iondoke. Kuna watu wana mihuri ya kufukuzwa kazi, kuna watu wana mihuri ya kufukuzwa kazi, kufukuzwa kazi, kufukuzwa kazi, kutengenezewa mazingira ya kuondolewa kazini, kutengenezewa mazingira ya kuondolewa kazini. Damu ya Yesu inaenda huko, damu ya Yesu inaenda huko, inachomoa makuhani, inachomoa makuhani, inachomoa makuhani, inachomoa makuhani, inachomoa makuhani. Wale ambao ni makuhani lakini waga wanatengenezewa hatia makazini ili wafukuzwe kazi, wanaingizwa kwenye kesi ili wafukuzwe kazi, wafukuzwe kazi. Hiyo rapapapashata, watoke, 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 watoke kwenye tanuru la uchumi, watoke, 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 watoke kwa jina la Yesu.
Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, nikiwa kama kuhani wa familia yangu, wa familia yangu, wa familia yangu, wa ukoo wangu, kuanzia sasa, kuanzia sasa, chochote kinachonishikilia, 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 kiniachie, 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 kiniachie sasa, kiniachie sasa, kiniachie sasa, kiniachie sasa, kiniachie sasa. Weka mkono kulia kwenye kichwa. Kuna wengine waliitwa kwa ajili ya kazi ya Mungu na hawajijui, lakini madhabahu zinajua kwamba wanataka kumtumikia Mungu na kwao hawaruhusu hicho kitu. Yes. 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 Kuna wengine ni waimbaji, kuna wengine walitakiwa wawe waombaji kwa ajili ya ufalme wa Mungu, lakini wamekandamizwa, wamekandamizwa, wamekandamizwa. Yes, ninaita hao makuhani kokote waliko. Makuhani, makuhani wanaosimama kwenye ufalme, wanaosimama kwenye ufalme, wanaosimama kwenye ufalme. Haya, huo moto wafuate koliko. Huo moto, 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 huo moto pite, huo moto pite, huo moto pite. Ulitakiwa uweke huo mkono juu ya mtu, ndio maana wanakuzuia. Haya, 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 haya. Haya, wako wapi hao makuhani waliotakiwa kuombea watu wapone, wapokee miujiza yao, lakini wamezuiwa? Haya, popote walipo, popote walipo, ninaagiza ufio vyuma, wale jeshi la malaika lililoko hapa. Haya, pita, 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 pita.
Kwa jina la Yesu. Jeshi, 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 jeshi lipite sasa, lipite sasa. Wale ambao wana macho ya kuona, wale ambao ni makuhani, wana macho, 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 wana macho ya kuona mambo ya sasa na ya baadaye, mambo ya sasa na ya baadaye. Wale ambao ni makuhani lakini wana macho, wana macho, wana macho, wana macho, wana macho, wana macho ya kuona, wana macho ya kuona, lakini yameharibiwa, Yameharibiwa, ili wasisimamie kusudi, ili wasisimamie kusudi, ili wasisimamie kusudi. Hao watumishi wa Mungu waliopakwa mafuta toka mimba zilipotungwa, hao watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu, hao watumishi, hao watumishi, hao watumishi, hao watumishi, hao watumishi wenye macho ya kuona lakini yametobolewa, wenye macho ya kuona lakini amewekewa upofu, wenye macho ya kuona lakini amewekewa upofu, yasafishwe, wakombolewe, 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 wakombolewe. Weka hapo juu, usiutoe, usiutoe. Kuna watu ni makuhani na Mungu amewakabidhi neno la ukombozi la kufungua waliofungwa, kufungua waliofungwa, kufungua waliofungwa, kufungua waliofungwa, kufungua waliofungwa, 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 kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika kwa waliofungwa kwenye magereza, kwa waliofungwa kwenye magereza. Watumishi wa Mungu watoke wenye neno la ukombozi, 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 neno la kufungua waliofungwa. Rapashaka, watoke hao wenye panga za kuondoa adui, wenye panga za kuondoa giza, wenye panga la kufungua waliofungwa. Kuna mtu tumbo lake la uzazi limefungwa na adui amelifunga ili ukose ujasiri, kwa sababu ndani yako Mungu amekupa huduma ya wamama. Mungu amekupa huduma ya wamama. Mungu amekupa huduma ya wamama. Aya, ufunguliwe sasa, ufunguliwe sasa, ufunguliwe sasa. Wale walioitwa kwenye eneo la neno, neno la maarifa, neno la maarifa, neno la maarifa, neno la maarifa, neno la baraka, neno la baraka, neno la baraka, neno la baraka, neno la baraka. Watoke sasa, watoke sasa, watoke sasa, watoke sasa.
Sema kwa jina la Yesu. Nataka utamke kwa nguvu. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Asante Bwana. Asante Bwana kwa ajili ya hii eneo la kwanza, kwa ajili ya ukuhani nilioubeba. Asante kwa ajili ya kunitoa. Asante kwa ajili ya kunitoa. Asante kwa ajili ya kunitoa. Na asante kwa sababu nina assignment ya kuwatoa wengine kwenye matatizo ya familia, kwenye matatizo ya familia. Chochote kilichoniachia kikawe permanent, kikawe permanent, kikawe permanent. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaomba ulinzi juu yangu, ninaomba ulinzi juu yangu na vitu vilivyonizunguka kuanzia leo hii, katika jina la Yesu ninaomba nikiamini, amen.